Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia na kutujalia wote tukiwa hapa tukiwa salama. Na ninaiunga hii hoja mkono kwa 100%. Nina sababu za msingi za kuiunga hii hoja iliyokuwepo mezani. Leo hii ninapozungumza, mradi wa LNG ambayo tumeupigania kwa muda mrefu, zimeshatolewa pesa bilioni 5,200,000 kulipa fidia wananchi wa wilaya ya wa manispaa ya Lindi ili kupisha mradi wa LNG ambao utasaidia maendeleo na ukuaji wa viwanda Tanzania na mkoa wa Lindi tutaweza kupata kunufaika kiuchumi. Leo Lindi tulikuwa tunapigania kwa muda mrefu tuwe na viwanda, kwa vile Lindi ni mkoa mmojawapo ambao haukuwa na viwanda. Sasa mpaka leo tunapofikia tayari pesa zimeshakwenda kule, wananchi wa Lindi watajaa matumaini na nchi yao na serikali yao. Nimshukuru waziri na wengine wote wanaohusika na kuhakikisha mradi huu wanalipwa watu fidia, na nimshukuru Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwa vile aliona ni wakati mwafaka watu wa Lindi nao wale matunda ya maendeleo ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaiunga tena mkono hoja. Kwanza, Waziri Bashungwa nilimpigia simu nikamwambia tuna kiwanda Mchinga kinasumbuliwa na watu wa TANESCO na watu wa TRA na baadhi ya watu wa wizara yake. Alifuatilia kwa makini, sikutegemea kama kijana huyu ana busara kubwa sana. Hivyo rais hakufanya makosa kumchagua Bashungwa kuwa waziri wa biashara na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko bungeni kwa muda mrefu. Watu wanachapa kazi kama kina Bashungwa kama hawa na wasikivu, ni lazima tuwapongeze ili tuwatie moyo na tuwatie nguvu. Niwaombe Watanzania wote na tuwarehemu na kuwaombea maombi mengi Watanzania wenzetu ambao wamepata misiba kipindi hiki, na inawezekana kuna wengine kwa ajili ya corona, lakini wengine katika vifo vya kawaida. Na Mwenyezi Mungu tumwombee rais, anatuhakikishia Watanzania tuondokane na hofu, tuwe na Mwenyezi Mungu akitusimamia. Tukisema sisi tunapata hofu kwa kutegemea propaganda za nchi za Kiwestern, haitatusaidia kabisa. Wao hawana machungu na sisi, wao wanahangaika na kuhakikisha watugawanye ili waweze kupenetrate, wapate faida na nchi yetu. Janga la corona ni biashara, corona ni siasa. Sasa wao katika biashara zao wanataka kuuza madawa, ni lazima watugawe. Wao katika biashara zao wanatafuta wanasiasa wenye kutumia siasa za majitaka, watugawe. Sasa ninasema kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako limetulia, bunge lako limekuwa zuri, bunge lako limekuwa bunge la watu wanaotoa hoja wakiwa wametulia, hakuna papara wala vurugu vurugu wala kukemeana. Nilitegemea kama kutakuwa na kanuni, wale walioondoka wasirudi tena mpaka bunge tumemaliza. Wanatufanya sisi tunafanya kazi kwa hofu, kutaka kugombana. Bunge sio eneo la kutukanana na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Bunge lina heshima, bunge linataka ulete hoja na upinge kwa hoja, sio kwa kukaa leo tokeni nje. Wananchi wanategemea uje wasimamie bajeti zako, umekaa nje, una faida gani katika bunge hili? Wasirudi tena, wakae huko huko, maanake wanaweza kuja huko wakaja humu ndani wakatuongezea matatizo zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi muda mrefu nimezungumzia swala la viwanda, lakini viwanda tulivyokuwa navyo ambavyo sasa hivi mwelekeo wa viwanda vile kurudishwa serikalini na kufanya kazi. Tuliletewa utapeli wa kusema tubinafsishe, wakabinafsisha na wale waliochukua vile viwanda wakakaa navyo. Sasa hivi ni wakati mwafaka. Corona imekuja kutuonyesha kama kweli azma ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia viwanda ni azma ya kimakini sana. Leo tunahitaji viwanda vyetu vya sukari vifanye kazi, lakini kama leo viwanda vyetu viko kwa wawekezaji ambao hawakutaka kutufanyia kazi yetu vizuri, kuna faida gani? Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Viwanda vyote vilivyofungwa, nitataja kwa majina, viwanda vya korosho vyote Mheshimiwa Rais visimamie, korosho zibanguliwe ndani, sisi wenyewe ndani tule. Viwanda vya nguo vifanye kazi tu, manake leo unashindwa kwenda China kwenda kuchukua nguo, lakini tulikuwa na nguo zetu Tanzania. Kulikuwa na viwanda vya Gossage, viwanda vya Urafiki, viwanda vya Mwatex ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kuhakikisha Watanzania tunajitegemea sisi wenyewe. Wakatuletea machafuzi ya kibiashara, tukavifunga viwanda, tukasema tunawekeza, kumbe tumewekeza, watusimamishe tusiende Mbele katika maendeleo ya viwanda, wao watuletee makanga mabovu, manguo mabovu, kumbe wenyewe Tanzania tunajiweza. Na ninasema tena kuambia Watanzania, Tanzania yenye viwanda na maendeleo ya viwanda inawezekana, na twende pige kazi, twende mbele na tusihofu. Hao wengine wanaleta kutuletea hofu, watajihofu wao wenyewe. Sisi Watanzania tumefunguka, tunahitaji maendeleo ya kweli. Nataka nitoe ushauri, tunakwenda katika uchaguzi. Hizi pesa nyingi ambazo tukitaka kwenda katika uchaguzi zipunguze nusu ya pesa hizi ziende katika maendeleo ya kutibu janga kubwa la corona, lakini vile vile zisaidie maendeleo ya wananchi. Hizi chaguzi ziende katika pesa ndogo sana ambayo itatufanya sisi wa Tanzania na watu wetu ambao wametutuma kuja hapa tuwatumikie na tuwafanyie kazi iliyo kwa nyepesi. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya korosho sasa hivi uchumi utayumba na imani, lakini Mwenyezi Mungu anajua nini anachokifanya. Na ndio maana mpaka leo Afrika ni nchi ya kimaskini, watu wetu maskini, lakini ametuona kama tuko kwake, tunapiga magoti kwake kumuomba Mwenyezi Mungu alete nusura ya hii corona. Na corona Mwenyezi Mungu ametuonyesha kama hakuna bosi katika corona. Leo utasema Tanzania tujifungii ndani. Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza mpata corona, anatumia mahygiene ya kila aina. Mbona amekaa ndani? Kwa nini amekaa ndani? Corona alichagui mtu. Leo wenda wazimu wanakaa katika vichaka, hawana usafi wote, lakini Mwenyezi Mungu anawalinda. Na sisi tuombe Mwenyezi Mungu, kila mtu alipokaa afunge macho, amwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na corona.